Emanuel Shilagali, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Ilonga. Kituo chetu kimeendelea kukumbwa na tatizo la wafugaji jamii ya Wamasai. Kama mnavyoona siku ya leo tumekamata, sio kukamata, wafugaji wameingiza mifugo yao katika eneo letu, na ilikuwa usiku wa tarehe 19 kuamkia tarehe 20 kwenye mida ya saa 7 usiku. Hawa ng'ombe waliingia katika eneo la taasisi na wameharibu baadhi ya maeneo na baadhi ya vipando ambavyo viko shambani. Kwa mfano, kwa upande wa tulikuwa na sehemu ambayo tunazalisha mbegu za kasava, mbegu za mihogo, wameharibu kule, lakini pia tuna jaribio muhimu sana la alizeti, nalo limeharibika kwa kiasi. Sasa kumekuwa na matukio mengi ya hawa jamii ya wafugaji kuingiza mifugo yao katika eneo la kituo chetu, na kama mnavyoona hapa nyuma yetu kuna ng'ombe zaidi ya 200, wako 208. Tunasema serikali yetu kwenye upande wa kilimo imetenga fedha nyingi kwa ajili ya utafiti, kujenga miundombinu ya uzalishaji na utafiti, lakini na kwenye shughuli za uzalishaji wa mbegu. Kwa mfano mwaka huu tutapokea fedha nyingi sana. Sasa hili tatizo la hawa Wamasai mifugo kuingia katika eneo la taasisi imekuwa changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu msimu huu ambapo tumeshaanza kuandaa mashamba, lakini tatizo bado linaendelea. Sasa serikali itavyotenga hizi fedha, tutakaja tukazalisha mbegu, alafu usiku mmoja kundi kama hili likaingia shambani, kwa kweli itakuwa ni hasara kubwa sana.
Kwa tathmini tu ya awali ya pale tu shambani ni zaidi ya milioni 683 na ni nusu eka tu ya hiyo jaribio. Kwa nini nafika hivyo? Kwa sababu mbegu moja ya utafiti au vizazi huko tunakopata inafika mpaka dola 800, yani zaidi ya milioni 1.7 kwa kilo moja. Na pale tulikuwa tuna vizazi 26. Kwa mtu wa kawaida si rahisi kuelewa kwamba nusu eka inafika milioni 683. Kwa hiyo ndio maana nasema wanahabari mtusaidie kufikisha ujumbe kwamba yale sio mahindi ya kawaida kama ambavyo yamezoeleka. Lakini ambacho pale hatukutathmini, ndio maana nikasema tathmini ile huwezi kutathmini ukatoa jibu la moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu jaribio lile kwanza ni la kimataifa. Kwa hiyo kuna nchi kama 13 zinatutegemea ambayo takwimu haipo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tayari kimahusiano sisi tumeshapata changamoto. Maana hatuwezi kutoa tena taarifa hizo ambazo tulipaswa kuzitoa katika nchi hizo zingine. Lakini la pili, jaribio lile lilikuwa linatoa mbegu chotara ambayo ingeweza kukaa sokoni kwa zaidi ya miaka 15 kitaalam. Sasa hauwezi kutathmini kwamba kwa miaka 15 au zaidi ni thamani kiasi gani ya wakulima. Ndio maana tunasema gharama ya uwekezaji pale hatukuweza kuitathmini. Yaani hiyo ni gharama ya uharibifu tu ya pale ambayo imetokea kwamba kwa mfano tungeweza kuirudisha hiyo mbegu shambani basi itatutaka shilingi milioni 683.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.